Februari 24 mwaka 2022, siku ambayo haitaweza kusahaulika katika maisha ya watumishi wa Mungu kutoka wilaya ya Magu, ambapo mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Kalli ameongoza viongozi hao katika kikao cha kujadiliana mambo mbalimbali, kushauriana lakini na kufahamiana. Mkuu wa wilaya aliwaahidi baada ya kukutana na Baraza la Amani hapo tarehe 27 mwezi Januari ya kwamba angependa siku moja waweze kupata nafasi ya kukaa na kubadilishana. Leo ndio siku yenyewe ambapo mkuu wa wilaya amewakaribisha katika hoteli ya Aries Resort iliyoko katika fukwe za Ziwa Victoria hapa wilayani Magu. Watumishi wa Mungu wamefurahi, wamekula pamoja, wameimba na wameomba kwa ajili ya amani ya taifa letu. Tukio hili halijawahi kutokea, lakini bado pia mkuu wa wilaya ya Magu ameweza kuungwa mkono na wakuu wa wilaya watatu kutoka wilaya za Kwimba, Busega na Ilemela, na hakika wamempongeza kwa ushirikiano mkubwa anaowatendea viongozi wa kiimani na wa kiroho ambao ni sehemu kubwa ya ulinzi na ukuaji wa maendeleo ya amani ya taifa letu. Kazi inaendelea.
Mheshimiwa viongozi wenzangu wakuu wa wilaya, kwa umoja wenu, kwa umoja wetu, mmeona viongozi wa kiimani. Shughuli hii ni ya viongozi wa kiimani inayoongozwa na kamati ya amani. Kwangu mimi na kupitia kwenu wakuu wa wilaya wenzangu, tumeshiriki kuungana nao kwa upendo wao mkubwa, kwa ushirikiano wao mkubwa. Kama ambavyo mnaona hawa viongozi wa kiimani, juzi hapa tarehe 4 mwezi wa pili tulipata ugeni wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Lakini viongozi hawa, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, walifanya kazi kubwa sana kuwakumbusha waumini waje wamlaki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mliona watu walipojaa pale Magu, ni kwa sababu ya hawa viongozi. Lakini hawa viongozi hawa, Mheshimiwa Masala, Mheshimiwa Johari na Mheshimiwa Gabriel, wanatusaidia sana katika jamii yetu, katika maeneo yetu. Nina imani katika wilaya zetu zote, kwa sababu wilaya ya Magu imezaliwa na Kwimba, ndiyo maana mama yetu yuko hapa mnamuona, na sio kwa bahati mbaya. Lakini wilaya hii imezaa Busega, ndiyo maana kaka yangu yuko hapa, lakini ni mdogo wangu, ni mtoto wangu katika hili, imezaa Busega. Lakini mnaona mkuu wa wilaya Ilemela yuko hapa, huyu sasa hivi maeneo yake yameshajaa, ananiomba kila siku wananchi wake wahamie Magu, ndio maana amekuja kushuhudia wachungaji tayari wako kwa ajili ya kuwapokea wananchi wake, na mimi namwambia waje tu, maeneo yapo hayana shida. Lakini sambamba na hilo, mnafahamu viongozi wa kiimani, wilaya ya Magu ina waganga wa tiba asili wako zaidi ya 700. Na bahati nzuri nyinyi mmekuwa mkiwaongoza kiimani kwamba hata yale wanayoyafanya kwenye maeneo yao, tumesema tunapiga marufuku ramli chonganishi. Mmekuwa mkiwaambia hayo, na si hivyo tu, ukienda Kwimba hapa kuna waganga zaidi ya 3,000, na mnajua kutoka hapa kwenda pale ni karibu. Hawa watu wana mwingiliano mkubwa sana. Hata Misungwi kuna waganga zaidi ya 6,000 wapo kwa takwimu. Ninayoyasema haya yako kwenye takwimu, lakini nyinyi mmekuwa kioo na kuwaongoza kwamba pamoja na mnayoyafanya na bado pia mnatumia mitishamba inayosaidia wananchi wetu. Kwa hiyo tunawaombea sana muendelee kuwa na subira pale yule anayeumwa akikwambia shida yangu mimi ni mguu, shida yangu mimi ni tumbo, basi kama unaona huwezi kumpa dawa ikastahili, mwache aende hospitali ya serikali. Mmekuwa mkifanya hivyo, nawapongeza sana, hongereni sana. Lakini kwa ushirikiano wenu mnapofanya kila siku, nina imani kwamba kwa maombi yenu ndiyo maana leo tunaendelea vizuri, amani imetawala. Nina imani hata haya maendeleo yanayofanyika leo, mkiona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Kwa mkoa wetu peke yake alileta fedha zaidi ya bilioni 19 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ambayo yamejengwa na watoto wako madarasani. Kwetu tu sisi ilikuwa bilioni 2 na milioni 460, lakini madarasa 123 yamekamilika na maeneo mengine hivyo hivyo nchi nzima. Lakini tumeletewa vituo vya afya. Kwetu tuliletewa kituo cha afya kimoja milioni 250. Nyinyi mmeendelea mkiomba kuhakikisha kwamba fedha zile zitumike vizuri, majengo yawe bora, lakini pia wale ambao hawana nia njema wasipate nafasi. Maombi hayo mmeendelea kuyafanya. Sasa sisi ni kina nani mkifanya jambo lenu tusishiriki na nyinyi? Kwa hiyo ndio maana tuko kwenu hapa. Na wakuu wa wilaya niwaambie, hapa hakuna ajenda nyingine yoyote ambapo mwenyekiti wa kamati ya amani na katibu waliomba wakaniambia, na haya niyaseme mbele yao. Viongozi wa kiimani kila siku wanahangaika na wananchi ambao wanakwenda kwenye makanisa yao wakiwa wamehemewa na mizigo, pengine na mambo mbalimbali kwenye jamii, wanaomba usiku na mchana. Lakini wakasema, kwa nini tusipate siku moja tuondoke kwenye makanisa yetu tukapumzike mahali fulani, tukiona na maji ya Mwenyezi Mungu, ukuu wa Mungu unaonekana hapo. Tukae tu tukizungumza kwa pamoja, tukijadiliana, tukishauriana. Wengine wamekuja kuonana leo hapa, walikuwa hawafahamiani. Sasa tukikaa namna hiyo, huu ni upendo wa aina yake. Unaweza kujua mwenzako anafanya nini na wewe unafanya nini. Tunamtanguliza Mungu mbele, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na kusimamia miradi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kuleta nchi nzima, Tanzania nzima anatembea, lakini kuwahubiria na kuwasimamia Watanzania kuhakikisha kwamba amani inatawala, lakini maendeleo yanakuwa makubwa. Leo wameamua kukutana hapa. Kazi yetu wakuu wa wilaya, ndugu zangu hawa wabadilishane mawazo.
Kikubwa ni kwamba nachotaka kusema ni kwamba sisi ni sehemu moja, sisi ni serikali moja, tunatumikia yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katutuma sisi kuja kuwa watumishi wenu. Sisi tumetumwa kuja kuwa watumishi wenu, kuja kuwatumikieni nyie. Nyie ndio eti mnaostahili tuwe tunawaita waheshimiwa. Sisi ni watumishi tu wa kutumwa. Mara nyingi napenda kusema kwamba matatizo yako wewe mwananchi, changamoto zako wewe ndio zinazonifanya mimi kufanya kazi. Nisipokuhudumia wewe, mimi nikawa najiona kwamba nimegeuka kuwa sasa mimi ndio bosi, kukaa kwenye magari, inakuwa kwenye gari tu muda wote, ukipiga simu, wewe nani? Au usinipigie DC simu. Mimi ni mtumishi wenu. Sisi wote hapa tumetumwa kuwatumikieni nyie. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameleta miradi mbalimbali katika wilaya zetu, huko kwenu Magu, huko Busega, Kwimba, wilaya zingine kote ameleta miradi mbalimbali. Jukumu letu kubwa ni kuisimamia ili nyie ambao mmekusudiwa na rais wetu kwamba mapungufu mbalimbali, changamoto mbalimbali tuzimalize, sisi tuyasimamie ili yaweze kuisha. Kwa hiyo sisi ni watumishi wenu.
Cha kukutana, lakini pili tunamshukuru mwenzetu Mheshimiwa DC wa Magu kwa mwaliko ambao ameutoa kwetu ili tuweze kuja kujumuika kwenye tukio hili ambalo kimsingi ni funzo kwetu. Mheshimiwa DC, binafsi ninakushukuru sana, nimeongeza kitu na mimi. Mara kadhaa umekuwa bega kwa bega na wilaya yetu ya Ilemela, umekaimu, lakini pia umekuwa mshauri kwenye mambo mengi sana. Ndio maana ilikuwa ngumu ulipotoa mwaliko huu, niliona lazima na mimi nije nikuunge mkono katika yale ambayo umeyapanga, na bahati nzuri umeyapanga katika kuonyesha mazuri ambayo nchi yetu inayafanya na viongozi wetu wa dini Wanayafanya kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawaombea kila laheri katika kazi yenu ya kutulea sisi kiroho. Wakati huo sisi tumepewa jukumu la kuwalea kimwili na mambo mengine ambayo tunaendelea nayo. Tunapoendelea kufanya kazi zetu, tunatoa tu msisitizo, tuwaombee viongozi wetu, tuwaweke katika maombi ili waweze kuendelea kutuhudumia. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan amebeba jukumu kubwa kwa ajili ya Watanzania. Kazi hii inahitaji maombi, inahitaji usimamizi wenu viongozi wetu wa dini, lakini pia anao wasaidizi wake, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaye mkuu wetu wa mkoa hapa Engineer Robert Gabriel, lakini pia na wasaidizi wengine wote kwenye kila ngazi ambao tumepewa jukumu la kuwasimamia kwenye shughuli za maendeleo. Basi muendelee kutuombea ili tupate hekima na busara za kuweza kupambana na changamoto ambazo ziko kwenye maeneo yetu.
Na labda ndo niseme cha kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu yeye ndo amesababisha siku ya leo tuweze kukutana hapa Elis. Lakini pia namshukuru kaka yangu Kalli kwa kuona na sisi Wanakwimba tunaweza kuhudhuria hafla hii fupi. Hivyo tu naungana na wenzangu waliokwisha tangulia kusema kwamba kwa kwetu hili ni somo, kwamba tumejifunza kwamba sio tu kujitambulisha kwa viongozi wa dini, ila kumbe kuna nafasi nyingine ya ziada ya kuweza kukaa nao, kuzungumza nao na kuweza kubadilishana mawazo kama ambavyo leo inafanyika hapa. Hivyo niseme tu nimejifunza kama alivyosema kaka yangu Gabriel kwamba mwenda bure si mkaa bure, huenda akaokota. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa, kuna kitu tumechukua, tutakaporudi kwetu tutakwenda kufanya jambo tofauti na hili. Lakini bado natafakari, tutapata sehemu nzuri, tutakaa, tutafurahi na tutaweza kubadilishana mawazo. La mwisho lakini sio la umuhimu, napenda kusema kwamba tumekutana hapa na viongozi wetu wa kiroho. Viongozi wa kiroho mna nguvu sana kwenye jamii. Hata mimi hapa leo, pamoja na mamlaka ambayo nimepewa kwa kipindi hiki, ninapokwenda kwa kiongozi wangu wa kiroho na kuwa mnyenyekevu zaidi, kwa sababu ya mamlaka ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu amempatia yeye. Kwa tafsiri hiyo basi, kupitia nyinyi na karama ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia, ni vema turudi kwenye jamii, tukemee yale ambayo hayapendezi kufanyika katika jamii zetu, kama ambavyo mlimsikia Mheshimiwa Kalli amezungumza, na ndio yanazungumzwa sasa hivi kwenye jamii. Mauaji yanatokea sana kama mnafuatilia vyombo vya habari. Kwa hivyo, kwa hizo karama na utumishi ambao mnao kwenu, mkipitia katika nyumba za ibada, basi tuweze kukemea vitu hivyo visiendelee katika jamii yetu, kwa sababu havileti picha nzuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Amani na upendo. Dini mbalimbali.
Amani na upendo.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika eneo hili adhimu, kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru DC wetu Bwana Salum Kalli kwa jambo hili adhimu ambalo amelifanya, akatukusanya sisi viongozi wa dini tukaweza kujumuika hapa katika mahala hapa adhimu na kuweza kubadilisha mawazo na kutambuana na kufahamiana na kuzungumza hili na hili. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa wetu DC Kali, uendelee kuwa na mwono huo na pia na madisi wengine waweze kuiga katika utaratibu ambao unaenda nao.
Baba, tunasimama kama watumishi wako tukiomba rehema, rehema kwa damu zinazomwagika. Maana ukamwambia Kaini, damu ya ndugu yako Habili inanililia kutoka katika ardhi ambayo imefunua kinywa chake kuipokea damu ya ndugu yako. Baba, naomba rehema kwa damu zinazolia katika ardhi zilizomwagwa pasipo haki. Naomba rehema kwa taifa letu, kwa rais wetu na uongozi wa taifa letu na sisi wa Tanzania. Uturudie kama taifa, utusaidie, maana hatuwezi bila wewe. Mungu mwaminifu, hii roho mbaya ya mauaji inayotaka kutupotezea amani, upendano, undugu na utulivu katika taifa hili isifanikiwe kwa jina la Yesu. Tunasimama kama makuhani wako na kuikemea na kuiharibu na kuishinda kwa mamlaka ya damu ya Yesu, maana ndiyo damu iliyomwagika kutupatanisha. Baba, tunatangaza amani Tanzania, tunatangaza umoja Tanzania, tunatangaza upendano Tanzania, tunatangaza uzima, tunatangaza ushirikiano. Baba, manunguniko na namna yoyote ambayo adui anapanda ndani ya mioyo yetu, tunaanza la Tanzania na tunatangaza mbingu zikafunguke kwa rehema zako Mtakatifu aishukie tena Tanzania. Roho Mtakatifu na atawale tena Tanzania. Baba, tunambariki rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunambariki kwa roho yako kwamba ikawe juu yake roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, akajua kuliongoza taifa hili, akajua kulisimamia taifa hili. Baba, tunambariki yeye pamoja na serikali, baraza la mawaziri, wabunge wetu na bunge lote. Tunabariki mahakama, vyombo vyote vya dola.
Congregated us, our Father, on this land of Eli Street, Jehovah. But Lord, let not our congregating here be in vain. But Lord, let it be fruitful in this district of Magu and into other districts, Jehovah, of this nation of Tanzania. Father Lord, the Bible says in the book of Job chapter 22, verse 28, and you shall declare a thing, and it shall be established unto thee. Jehovah Father, the district commissioner of the district of Magu has declared.